Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an akisema, wako wapi wenye akili? Yako wapi mabongo ambayo yafikiria haya? Hivi tukiondoka hapa kila mmoja atakuwa amesahau. Ndugu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama aya Ustadh alivyoisema kwenye Qur'ani, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ndugu katika imani, suala ambalo mzazi au Muislamu afaa, suala la kwanza kumfundisha mwanafunzi wake au mtoto wake ni aijue ilmu ya kiakhira. Bila ya hivyo tutafeli hapa duniani na kesho akhira. Kwenye vitabu vidogo, ikiwa sikosei, cha Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, kitabu misingi minne, asema al-ula al-ilmu, kwanza ni kuwa na elimu. Kwenye ilmu kuna mambo mengi sana yamekusanya, utaweza kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa ma'rifatullah wa ma'rifatu nabiyihi wa ma'rifatu dini al-islam bil adilla. Utaweza kujua dini yako ya Kiislamu kwa uadilifu, lakini sharti kwanza ni al-ilmu. Kwenye ilmu ndani, ndugu katika imani, kuna takwa mpaka usome ilmu. Kwenye ilmu kuna iman, kwenye ilmu kuna al-Islam. Bila ya kuwa na ilmu ni lazima kutakuwa na kasoro. Usione sote taswali, lakini wallahi kuna watu shurutu salati hawajui, na ni tendo ambalo kila siku Allah Subhanahu wa Ta'ala alielezea kwenye Qur'ani na ni tendo tunalolifanya, lakini kuna watu lao utawauliza ma hiya shurutu salat hawajui, arkanu salat hawajui, wajibatu salat hawajui. Ni kwa sababu tumeiacha dini na tukaipa kipaumbele dunia. Ndugu katika imani, ni hatari tutakwenda kuulizwa kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye masala haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala lengo la kumuumba mwanadamu kwenye ulimwengu ni ibada, na bila ya ibada kwanza sharti usome ilmu umjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'al asaf, hali ndiyo hii tunaiona. Ndugu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala suala la kwanza ambalo ahimiza haswa kama waumini Waislamu ni at-taqwa. Utaijua vipi takwa bila kupitia madrasa? Masala ya shule hakuna takwa, ikhwatal iman. Ni mambo mengine ambayo yafundishwa ambayo hayana msingi ya kidini, ni ya kidunia. Haya hayatofaa chochote kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwanza mfundishe mtoto wako suala la at-taqwa, apitie kwenye madrasa. Kwenye takwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema kwenye Qur'ani, inna akramakum indallahi atqakum, hakika ya ule mtukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye atakuwa amogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yakunu almar'u min almuttaqina illa biilmi ma awjaba Allahu alayhi fayuaddiya. Alitokuwa suala la taqwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala illa biilmi, illa kwa ilmu na.